Ameshindwa kumsindikiza mama mzazi, ameondoka hapa, ataondoka kama yupo. Naamini mimi nasema ili kama litatokea dunia ijue kwamba tunaishi kwenye nchi ya hatari. Kakangu Mwambukusi ameniambia nisiseme, lakini naomba niseme. Tulitaka tuwaache jeshi la polisi. Nitumie fursa hii kwa sababu kwenye mitandao wamenichafua sana. Alikuwa na mkutano Busokelo tarehe 8. Niko Tunduma tarehe 9 saa 11 napigiwa simu, nimevuruga mkutano wa kakangu pale. Nimepigiwa simu na mtu wa kwanza wa redio anasema nimevuruga mkutano. Naomba niseme hapa, uko nyumbani. Hii habari ya wanatugombanisha, wanaanza kukuwinda, tunacheka. Leo mmezungumza Mbarikiwa yuko ndani, ndugu zangu nyinyi viongozi wa CCM. Mbarikiwa yuko ndani kwa kuimba wimbo tu mtoto wako kutusi, sababu sio kusema mnatufanya nyani. Ameenda siku hiyo hiyo anafunguliwa shtaka, siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo anasomewa hukumu. Sasa narudia tena kusema, wale ambao mlipata taarifa kwamba China wa China mwenyekiti wa mkoa amepeleka malalamiko kwa RPC, si kwa RCO. Na nyewe waandishi wa habari mlikuwa mnataka habari hii. Narudia na nakanusha kwamba sikuwasiliana na RCO wala RPC. Na hata ningepiga simu RPC hahusiki kwenye masuala ya vyama vya siasa, pamoja kwamba yumo kwa nini wajibu wa jeshi la polisi kwa vyama vya siasa. Anayedili na vyama vya siasa ni mkuu wa kituo, na kama mkuu wa kituo Mwambukusi ataleta barua ya Chadema iliyotoka kwa katibu wangu Busokelo inayolalamika kuhusiana na wimbo kupigwa Chadema kwenye jukwaa lako, mimi niko tayari nitakuwa kwanza kutoa huo ushahidi mahakamani. Sijahusika na chama changu hakijalalamika. Yawezekana mwenyekiti wangu wa chama wilaya alitoa taarifa. Kutoa taarifa sio sababu ya kwenda kuvuruga mkutano wa watu. Yeye ilikuwa amwambie UCD waelekeze wilaya Chadema walete barua ya malalamiko. Sisi hatuna barua ya malalamiko. Kwa hiyo nimeona nizungumze, niko kwa ndugu zangu hapa. Leo nakuja hapa kifungo huyu kwa kesi aliyopewa, na maana ni mimi nimehusika. Na mimi naongea mbele yenu, sijahusika. Kama anamfunga Mwambukusi ni kwa sababu ya swala analolizungumza hapa la bandari. Babangu, nimeona niseme kwa sababu mtu wa pili kunipigia simu ulikuwa ni wewe. Umefanya nini Busokelo? Nikakwambia sijafanya, na nampigia kakaangu simu. Kwa hiyo kwa kifupi, mliokuwa mnanitafuta, hayo ndio majibu yangu. Nawashukuru sana.